Mie hapa Bwana Kizito Patrick, mwalimu wa lugha ya Kiswahili na somo la dini. Ni mara ya kwanza kujitokeza katika video, lakini natumai hamtaikosoa. Ningependa kwanza kumshukuru Bwana Mkulo katika wakati huu wa janga la korona kuweza kujitokeza na kunipa pole kwa ujumla. Tunasema ni asante, na wale wote ambao wako mbali wanaweza kutimiza kutangamana kwa umbali, yani social distance. Tunasema endeleeni kukumbukana katika mawazo, na pia tutumie utandawazi, yani social media, kuafikiana na kujuliana hali. Nasema ni asante. Ningependa kuwatambua wale ambao pengine nafanya nao kazi ya ualimu, akiwa bosi wangu Madam Dara. Nasema tuendelee kuweka wanafunzi wetu na walimu wetu katika maombi. Bila shaka tutakuwa kitu kimoja, tutarudi pamoja na tutaendelea na gurudumu la elimu. Sipendi kupoteza muda kwa sababu tunafaa tuwe katika kwarantini, wazungu wanaita quarantine, na msisahau kunawa mikono. Nina shairi nimetungia wanafunzi ili kuwahimiza wajielewe, wajigundue tunapokumbana na janga hili la ugonjwa wa korona. Shairi lenyewe kichwa chake ni Tulieni Wanafunzi. Nitaanza. Naanza nazo salamu, mwahima habari zenu. Kwa wale Waislamu, salamu aleikum ndo yenu. Na ndugu wa Bwana Yesu, asifiwe Bwana Yesu. Tulieni wanafunzi, si likizo ni korona. Kuna jambo nimeona kati hao wanafunzi, tangu kuingie korona wanaviruka viunzi. Waingia kila kona kuwatafuta wapenzi. Tulieni wanafunzi, si likizo ni korona. Kwamba kurudi nyumbani muelewe sababuye, ukuletwa likizoni kwamba ujizungukie. Uhai wako thamini, uko kwenu utulie. Tulieni wanafunzi, si likizo ni korona. Si wakati wa kutesa kama vile mpendavyo. Tulieni kwa kurasa za vitabu msomavyo. Mikono mkitakasa muache mabusu ovyo. Tulieni wanafunzi, si likizo ni korona. Mna mengi ya kusoma, korona msisambaze. Someni na kulasima, mkichoka mjitulize. Kuzurura sio kwema, pabaya sijiingize. Tulieni wanafunzi, si likizo ni korona. Kukinai sikubali, ngetaka kuendelea. Imelegea misuli, mwili umeselelea. Domo natia kufuli na tamatisha pasua. Tulieni wanafunzi, si likizo ni korona. Nasema ni asante sana, muende manyumbani, muache kuzurura wanafunzi, mubukue vitabu vyenu. Mtihani u njiani waja. Serikali mpaka saa hii haijazungumzia kuhusu kusitisha mitihani ya KCSE na KCPE. Kwa hivyo wanafunzi, endeleeni kusoma. Asanteni.